Kesho. Tukisonga mbele ni kwamba makundi ya kiraia kuhusu masuala ya ardhi yamepinga vikali hatua ya Rais William Ruto kuiondolea tume hiyo ya kitaifa ya ardhi majukumu ya kutathmini ardhi na kuipa Wizara ya Ardhi majukumu hayo. Wamesihi ama wamemtaka rais kusitisha mpango huo, huku wakiwataka wananchi vile vile kutokubali serikali kubadilisha sera hiyo. Sasa mwanahabari mwenza Martin Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Matamshi ya Rais William Ruto tarehe 21 Mei kuondoa majukumu ya kutathmini ardhi kwa ununuzi kutoka tume hiyo na kuipa wizara yameibua hisia tofauti kutoka kwa wahusika mbalimbali. Wanaharakati LSNSA wanasema kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria na wananchi wanafaa kupuuzilia mbali matamshi kama hayo.
We wish to urge members of the public to treat with utmost contempt and ignore the supposed unilateral declaration that the functions of valuation for the land acquisition purposes have been transferred back to the Ministry of Lands.
Wanaharakati hao wanasema kuwa kitendo kama hicho hakiwezi kufanyika bila kushirikiana na umma na kutofuatilia maelekezo ya kikatiba. Kwa mujibu wao, majukumu hayo yalitwikwa kwenye tume huru ili kupunguza visa vya ufisadi na ushawishi wa serikali katika shughuli hiyo.
We further wish to remind the public and the President that before the land reforms, the land governance processes which were presided over by the Ministry of Lands then, we did witness rampant land grabbing, severe land insecurity, poor accountability, inequalities in land allocation, rampant corruption, landlessness, and poor land use planning.
Pia wamekemea kila wanachosema ni shambulio la tume huru na rais na kumsihi kuwachukulia hatua wale ambao wanashukiwa kujihusisha na matendo ya kifisadi badala ya kulenga tume mzima.
The Commission draws constitutional powers under Article 67(2), which, among other things, is to advise government. The process of evaluation of the merits, valuation of the value of the property, and payment are processes which the Commission is guided on as a technical institutions, and where there are improprieties, individuals then take responsibility for their acts.
We further wish to call upon the state to engage the constitutionally mandated institutions to investigate any alleged malpractice by any official in the National Land Commission or any other institution involved in managing the process of compulsory land acquisition.
Makundi haya yamewasihi Wakenya kuwa macho ili sheria zifuatwe kikamilifu. Martin Mwangi, NTV.